Kama unataka kuwa mtu usiyekuwa wa kawaida, mfanyabiashara ambaye si wa kawaida, mhubiri ambaye si wa kawaida, mwimbaji ambaye si wa kawaida, mwalimu ambaye si wa kawaida, muombaji ambaye si wa kawaida, mwanaume ambaye si wa kawaida, mwanamke ambaye si wa kawaida, hamua kuhamia kwenye chip ya bidii. Hamua tu, na ni uamuzi, na unaweza kwa sababu ni asili yako. Ulishawahi kuwa na bidii kabla hujazaliwa. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kushindwa kuwa na bidii. You have to make a decision. Lazima uamue na uvunje laana ya ulegevu kwenye maisha ya kwako. Hii ni laana ya ulegevu. Kesho, the first tomorrow in the Bible from Africa. Kesho, kila kitu unaona kesho, nitafanya kesho, nitafanya mwakani. Wengine walisema watafanya mwaka huu, huu ni mwezi wa 3, hawajafanya chochote. Upone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii ni Kwaresma. Liondoeni jiwe. Take away the stone. Now the biggest stone you have in your life, the lacks of curse. Hiyo lacks curse. LC, lacks curse. Hiyo laana ya ulegevu. Lacks curse. Laana ya ulegevu. Na ni jiwe la ambalo limeshikilia watu. Kuna watu wanaachika kwenye ndoa kwa sababu ya ulegevu. Nitatandika kitanda, nitatandika baadaye, ngoja nimalize kutuma message. Ngoja nimalize mpaka mume wako anarudi kazini na kukuta bado hujatandika kitanda. Anasema nimeoa jini au binadamu. Baadaye, baadaye, baadaye. Laana ya ulegevu. Laana ya ulegevu. Wapo wanaume ambao ni walegevu. Wapo wanawake ambao ni walegevu katika kila kitu. Ulegevu na ni laana. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.